Ambao wamelindwa. Lakini nne, mahakama inawataka jamhuri kuhakikisha kabla taarifa yoyote au nyaraka za ushahidi zitakazosomwa kwa ajili ya committal proceedings kuwa imezingatia kikamilifu maagizo ya Mahakama Kuu kwa kuyachakata na kuhariri majina, anwani, maeneo au taarifa nyinginezo zinazoweza kusababisha utambulisho wa mashahidi wa kiraia au kwa njia mbadala, kuandaa na kuwasilisha mahakamani na kwa utetezi muhtasari kamili wa mambo ya msingi, yani gist au substance, bila vitambulisho kama ilivyokubaliwa na Mahakama Kuu au kama ilivyoamriwa na Mahakama Kuu. Lakini kingine, mshtakiwa, amri nyingine, mshtakiwa atakuwa na nafasi kamili ya kusikia muhtasari wa taarifa, yani information, na kuwasilisha maombi yoyote kuhusiana na haki ya kusikilizwa kwa usawa katika taratibu za committal proceedings. Na hakuna ambacho kitazuia mshtakiwa au utetezi wake kuwasilisha maombi yanayofaa ili kuhakikisha kwamba haki inahifadhiwa. Amri nyingine, kila mtu au chombo cha habari vitakavyoenda kinyume na maelekezo ya Mahakama Kuu kwa kurusha, kuchapisha au kusambaza nyaraka za ulinzi wa shahidi bila idhini ya mahakama, hatua stahiki zitachukuliwa kwa kuwa ilikuwa ni amri halali ya Mahakama Kuu. Mwisho, kanuni ya mahakama kuendeshwa wazi inabaki kuwa muhimu kwa mfumo wa haki. Lakini ijulikane kwamba kanuni hiyo it is not absolute. Inapaswa kutolewa pale ambapo kuna hatari iliyoonyeshwa ya usalama wa mashahidi au kwa ajili ya kutekeleza amri ya ulinzi wa mashahidi, amri iliyotolewa na Mahakama Kuu. Kwa hivyo, amri hii ninayoitoa ya kuto kuonyesha moja kwa moja kwa committal proceedings ni ya lazima na yenye uwiano ili kuzingatia maagizo ya Mahakama Kuu, huku ikihifadhi haki ya mshtakiwa kuweza kusikilizwa kwa uwazi, kwa kuwa itaendeshwa katika mahakama hii ya wazi, kwa kusikia muhtasari wa mashtaka na mashahidi iliyowaandaa tayari kwa ajili ya shauri kwenda Mahakama Kuu. Lakini komito hiyo proceedings yote mahakama inaamuru isionyeshwe moja kwa moja, kwa kuwa haki ya mashahidi wanaopaswa kulindwa, ikifanya hivyo hawatalindwa, bali watajulikana kwa namna ambavyo kama amri ya Mahakama Kuu ilivyoelekeza. Hivyo inaamriwa hivyo.